Na usikubali kwa mujibu wa kanuni kulipwa mshahara ambao hamjakubaliana. Ndani ya miezi 6 bosi wako anatakiwa awe ameshaamua anakuchukua au anakurejesha nyumbani. Kiukweli sisi tunawatafuta inapotokea matatizo tunajaribu kumtafuta agent na kuweza kuwasiliana naye, ila kuna shida ambazo zinatokea. Mdada anapokuja Oman anatakiwa aje kwa mujibu wa taratibu na kanuni. Kuna makosa ya jinai ambayo yanapelekwa ubalozini. Ubalozi sio mkaguzi wa makosa jinai. Kwa mujibu wa sheria na taratibu za uajiri nchini Oman, lazima kuna bima, akatiwe bima.
Mtazamaji wa Global TV, leo nipo mitaa ya Ilala. Al Jazeera Cargo imehamia Tanzania. Mnafahamu vizuri sana kama unafuatilia kipindi cha Mapito, mara nyingi waga na wazungumziaga Al Jazeera Cargo ambao wako Omani pale Mabela. Sasa hivi wamekuja Tanzania kwa ajili ya kuleta huduma hapa Tanzania. Mimi naitwa Zalem Adam Tabuenja, ninaye Zakaria na huu ni mtaa wa Ilala. Nimekuja kwa ajili ya kuwaletea taarifa kuhusiana na Al Jazeera Cargo. Twenzetu.
Naitwa Suleiman Musa Yusuf na ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya usafirishaji ya Al Jazeera Cargo, lakini pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Tanzania nchini Oman, inajulikana TADIO.
Sawa, ukiwa kama mkurugenzi, kwanza tukupongeze. Na mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba kipindi changu cha Mapito, sponsor wangu mkubwa ambaye ananisapotigi kwenye safari zangu ambazo naenda kufanyaga field nje, kama nikienda Kibaha nikisafiri, wewe ni mara nyingi nikikutafutaga unajitoa.
Asante sana. Alhamdulillah.
Nikushukuru na nikupongeze kwa kugusa jamii. Sasa turudi kwenye maswali. Mi kwa muda mrefu nakumbuka nilikuwa nikikusumbua tufanye interview, leo nimekupata kwenye nafasi yako ya TADIO.
Ndio.
Sasa nataka kufahamu kwenye chama cha TADIO ukiwa kama mwenyekiti, kuna wanachama wangapi na wanajisajilije kuweza kuwa wanachama, na nini ukiwa mwanachama TADIO nini unatakiwa ufanye, na pia utupe kirefu cha TADIO.
Ndio. Asante sana. Tukianza na kirefu cha TADIO. TADIO ni Tanzania au Tanzania Diaspora in Oman. Hii ni kwa maana ya Watanzania wanaoishi nchini Oman, aidha ni Watanzania asilia ambao kwa maana wana pasipoti ya Tanzania, au ni Waomani Watanzania, ni Waomani walikuwa Watanzania na wamebadilisha uraia kwa kuwa wa Oman. Kwa hiyo TADIO ni mwamvuli wa kutukutanisha sote, kwa maana tuna similar culture au tamaduni moja, tamaduni zenye kufanana, lakini pia kwa wale ambao tunafanya kazi kule, wale ni mabosi zetu. Kwa hiyo tumejaribu kufanya huu mwamvuli wa kuweza kutukutanisha sote pamoja. Kwenye suala la wanachama, anayeweza kuwa mwanachama wa hii TADIO, kwa maana wanachama member hai ni Mtanzania ambaye anaishi kule, kwa sababu kanuni na sheria za Oman haziruhusu kuwa na vyama au taasisi za umoja kama wa namna hiyo, kutokana na sababu mbalimbali ambazo serikali nadhani inazijua zaidi. Kiufupi ni kwamba ukitaka kuwa mwanachama wa TADIO inabidi uwe ni Mtanzania, lakini ambaye si Mtanzania ni rafiki wa Tanzania, anaweza kuwa katika umoja wetu kama mdhamini, anaweza kuwa katika umoja wetu kama rafiki, kwa maana facilitator, au tukiwa na function vile tukajumuika naye, au kuna taasisi yote tunahitaji kupatiwa support kupitia TADIO, tunaweza tuka wa approach tukana. Lakini kwa maana ya TADIO hasa hasa kuwa mwanachama direct wa TADIO unatakiwa uwe ni Mtanzania. Tuko na wanachama wangapi? Kiuhalisia ilivyo au naturally ni kwamba kila Mtanzania aliyoko Oman by default ni mwanachama wa TADIO. By default ni mwanachama wa TADIO. Anatakiwa aje katika jumuiya zetu, aje katika taasisi zetu na ajitambulishe na tumtambue au tumtambulishe pia kwa ubalozi. Yaani kiufupi, Mtanzania aliyopo Oman au aliyopo nje ya Tanzania kwa mujibu wa za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatakiwa atambulikane na ubalozi wa Tanzania pale. Kwa hiyo sisi tunakusaidia Uende ukatambulikane na ubalozi, ubalozi ukutambue. Kwa hivyo kila Mtanzania aliyopo Oman ni mwanachama wa TADIO.
Wa TADIO.
Bila shaka kuna magroup, tumeunda magroup za WhatsApp, group za kijamii wenyewe wetu ambao wenyewe wanasaidiana, whether zimo ndani ya TADIO au ziko nje ya TADIO. Wote tunachukulia ni wanachama wetu.
Sawa, mara nyingi naona TADIO ndio waga wanatoa matangazo endapo labda wadada wa kazi ambao wale wasaidizi wa kazi wanaotoka Tanzania kwenda nchini Oman, labda ikatokea tukio labda la vifo au labda changamoto yoyote, na hata ile free exit niliiona kupitia TADIO. Sasa inaonekana kwamba mnafanya kazi karibu sana na wasichana wa kazi wa nchini Oman.
Kiukweli ni kwamba kama nilivyokuambia, kila Mtanzania aliyopo Oman ni mwanachama wa TADIO by default, yani natural ni hivyo.
Okay. Yeah.
Na inapotokezea tatizo, mara nyingi ubalozi unakuwa unahusishwa. Inapotokezea kifo, Mtanzania hawezi kuzikwa, hawezi kusafirishwa bila kuhusishwa ubalozi. Kwa maana tuchukulie kifo, Mtanzania amefariki, lazima bosi wake au watu wake wa kule, hata kama ni familia, ana familia, lazima itoke ruksa kutoka Wizara ya Mambo ya Nje, kwa maana familia yake Tanzania iende Wizara ya Mambo ya Nje itoe taarifa, ndugu yetu amefariki na tunataka kumsafirisha au tunataka azikwe kule, tumeridhia azikwe kule. Kwa hiyo watauandikia Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Mambo ya Nje itauandikia ubalozi wa Tanzania uliopo kule. Ubalozi utatoa permit vile vile kwa mamlaka za serikali ya Oman kwamba familia na serikali ya Tanzania imetoa maudhui 1 2 3, ama asafirishwe ama azikwe. Vipi tunahusika sisi? Sisi tuko karibu sana na ubalozi kwa sababu sisi tuna members wa Tanzania, na ubalozi ili kuwafikia memba kiurahisi, wanabidi watumie platform yetu, na sisi tunatoa tangazo, wa ndugu, kuna Mtanzania amefariki au kuna Mtanzania anaumwa, tufanye hichi au tusaidiane hichi. Kwa hiyo hapo ndo unakuta sisi tunakuwa tuko mbele, ijapokuwa utakuta baadhi ya wakati kuna ripoti zinatoka kabla ya sisi kutoa tangazo. Sisi hatuwezi kama TADIO, hatuwezi kutoa tangazo kupitia mitandao, kwa maana tukichukua habari, kuna Mtanzania amefariki, kuna Mtanzania kagongwa, kuna Mtanzania kaanguka, lazima
Yaani mchukue habari mitandaoni yani.
habari lazima zithibitishwe na mamlaka husika, mamlaka za Omani, lakini mamlaka za Tanzania ambayo ni ubalozi. Zikisha kuthibitishwa na mamlaka hizo mbili, ndio tunachukua habari ile na sisi kuitoa rasmi.
Yeah.
Vinginevyo ukienda kimihemko ya kimitandao utakuja kujikuta upo hatiani.
Juzi nilikutafuta kuhusiana na yule dada ambaye alijirekodi video ambayo ilitrend sana mtandaoni kuhusiana na mabosi wake, akaiposti TikTok. Na juzi hivyo ni wakati wa pirika pirika nikakutafuta ukaniambia uko njiani unakuja Tanzania. Kuna dada alinitafuta akaniletea kesi ya kwamba kuna mwenzie amegombana naye, ameenda amemposti amefariki. Sasa nataka nifahamu kwamba waga zikitokea cases kama hizi za wasichana wenyewe kwa wenyewe kutengeneza taharuki mitandaoni, TADIO hapa inahusikaje? Au ni mpaka ni wanadili sana sana na ubalozi afu ndo wanakuja TADIO?
Sisi tukikuta tukio kama hilo, kwa mfano yule dada ambaye amejiposti, amejirekodi kwamba atafanya tukio kwa mabosi zake, sisi kama TADIO tulichukua action kwa upande wetu, japo ni kwa chini chini, kwamba jamani, tunamtafuta huyu ndugu yetu, kumpa nasaha, ajue sheria, ajue taratibu, ajue kanuni za kuishi katika nchi ya watu.
Alijirikodi.
Bila shaka alikuwa hajui, whether ni kwa kutokujua kwa makusudi au pengine anajua lakini aliamua kufanya makusudi. Lakini in either case ni Mtanzania amekosea, kwa lazima sisi tumtafute kwa kupitia mitandao, magrupu yetu, tukatoa session za masomo kwa yeye, lakini pia kwa wengine. Lakini vile vile tukawasiliana na ubalozi, tukawaambia, ukasema na kama ubalozi vile vile tunakushaurini endeleeni kumtafuta, lakini apewe nasaha. Lakini ikitokea swala la sheria kuchukua mkondo wake, hapo hatuwezi kuingilia kwa sababu ile ni mamlaka, kama mamlaka za Oman, kwa sababu Watu wengi walikuwa concerned na ile issue. Vipi ujitoe hadharani kwamba utaidhuru familia fulani? Kwa hiyo watu wakaanza kurushiana, bwana atafutwe, message hii isambazwe kwa kadri inavyowezekana, ili mwenye bosi wa mtoto au huyu dada imfikie ajue amedhamiria nini. Kwa hiyo ilisambaa sana kiufupi ile video, na bila shaka yule msichana alichukuliwa na akarejeshwa Tanzania. Sijui mamlaka ya Tanzania zilichukulia hatua au vipi, hizo siwezi kujua, lakini na uhakika kwa asilimia kadhaa kwamba alisafirishwa, lakini usitoe kama nina uhakika kate.
Okay, cool. Yeah, alisafirishwa ndio. Nilipata na mimi hiyo taarifa. Sasa na kuhusiana na hizi sheria wamesema mnawafundisha nini wanatakiwa wafanye, nini wanatakiwa wasifanye, lakini bado wamekuwa wakilalamikiana wenyewe kwa wenyewe namna wanavyokuwa wana matumizi ya TikTok. Mimi napokea sana simu kwa mabosi, waambia Zari, jaribu kuongea na wadada wanatumia sana TikTok, hawafanyi kazi. Labda pengine mnawapaga semina za kujua ukiwa kazini kuna miko kwamba kuna kitu fulani unatakiwa ufanye, kitu gani ufanye.
Hizo sessions tunazitoa mara kwa mara kiukweli. Waambie wajipangie muda wa kufanya kazi, wajipangie muda wa mapumziko, wajipangie muda wa kulala. Kwa mfano, ukijipangia muda wako ukiupanga vizuri, alfajiri unaamka, unaandaa chai au unaandaa watoto kwenda kuwapeleka shuleni hadi saa 1 watoto wameshaenda shule. Umeshaandaa chai kwa ajili ya familia hadi saa 2 chai iko tayari. Una saa 3, saa 4 mpaka saa 5 una kwa ajili ya kukosha vyombo au kukosha nguo, kuweka nguo kwenye mashine. Kiufupi unaweka nguo kwenye mashine. Saa 5 hadi saa 7 unaandaa chakula kipo tayari. Ukisha kuswali adhuhuri ni muda wako wa mapumziko. Kwa unarudi nyumbani, unarudi chumbani. Yaani hiyo ni routine unatakiwa uiweke once ukiingia kwenye nyumba, kwenye ofisi yako au kwenye nyumba. Bosi wako aelewe wewe ni nani na yeye ajielewe yeye ni nani. Maana wewe una utaratibu wako wa kufanya kazi. Ukiingia kama mtumwa utaendelea kuwa mtumwa mpaka siku natoka. Siku ya mwanzo ukiingia kazini, ukiingia kama mtumwa utamaliza muda wako kama mtumwa. Lakini ukiingia kama mfanyakazi ambaye anajua majukumu yake, utaratibu wangu wa kazi, nafanya kazi kuanzia saa 11 alfajiri au 12 alfajiri hadi saa 2, alafu nakosha vyombo au nguo mpaka saa 3, saa 4 naingia kwa ajili ya chakula cha mchana hadi saa 6 adhuhuri, muda wa mapumziko ya dhuhuri unaenda kupumzika pale mpaka at least 3 hours, masaa 3. Saa 7, saa 8, saa 9 unarudi kwa ajili ya kuchukua nguo, kwa ajili ya kupiga pasi na kuandaa chakula cha usiku. Saa 1 kamili usiku umeshamaliza muda wako. Jamani, chai hiyo hapo, mimi naenda kupumzika. Kwa hiyo utakuwa na muda wewe kufanya mawasiliano na familia, utakuwa na muda wa kuchat kama na marafiki zako. Sasa vipi muda wako huo wa mapumziko unaotumia, hilo ni swala jingine. Tunajaribu kuwasihi kwamba wasitumie TikTok vibaya, wasitumie mitandao vibaya, kujiposti kipuuzi puuzi haifai. Neno ukilitoa katika mitandao ni sawa sawa na trigger bullet. Nadhani nyinyi wanahabari mnajua zaidi. Kwa maana kwamba ukitrigger bullet, yani kufyatua bunduki au kufyatua risasi, ukiitoa mdomoni will never come back. Haitorudi kabisa. Kwa hiyo neno ukilitoa mdomoni, hasa hasa kwa kupitia mitandao ya kijamii, linaweza likakuathiri na ikaweza ikaiathiri jamii nzima ya Watanzania kama sisi tuko nje. Kuonekana Watanzania sote hatufai. Kwa hiyo kosa la mtu mmoja linaweza likawakosesha kazi watu wote kabisa yani.
Na haya malalamiko yao wanaolalamika kwamba wanaenda kwenye nyumba hawapewi mishahara ambayo wamekubaliana na agent. Na siku hizo kumekuwa kuna malalamiko sana kwamba maagent zao wamekuwa hawasimamii kwenye hizo kazi wanapopata matatizo. Labda Tadio pia mnauaga mnajaribu kuwatafuta maagent, mnaongea nao, maana kwa kiukweli Kasuleiman nafahamu mimi natafutwa sana na wadada wakilalamika kuhusiana na maagent.
Kiukweli sisi tunawatafuta inapotokea matatizo tunajaribu kumtafuta agent na kuweza kuwasiliana naye, ila kuna shida ambazo zinatokea. Mdada anapokuja Oman anatakiwa aje kwa mujibu wa taratibu na kanuni, na miongoni mwa taratibu ambazo zimewekwa Kuna agent Tanzania, lakini pia kuna agent Oman. Hao maagent wana correspondence, wanawasiliana. Yakikosekana mawasiliano hapa kutoka kuna shida. Agent wa Tanzania anatakiwa awajibike endapo yule msichana au yule mdada au yule mfanyakazi amepata matatizo, mtu wa kwanza kuwajibika ni agent wa Oman. Lakini tufahamu kipindi cha uwajibikaji wa agent ni upi? Kwa mujibu wa kanuni na sheria za Oman, probation time ni miezi 6. Yaani tangia wewe unakuja ndani ya miezi 6, ukifika tu ujue wewe mshahara wako ni upi, umekubaliana kiasi gani, na usikubali kwa mujibu wa kanuni kulipwa mshahara ambao hamjakubaliana. Ndani ya miezi 6, bosi wako anatakiwa awe ameshaamua anakuchukua au anakurejesha nyumbani. Tatizo linatokea hapa kwamba kama ndani ya miezi 6 wameamua hawakuafikiana au imekuwa hawakuafikiana bosi na mfanyakazi, mfanyakazi atataka kubaki Oman kwa njia yoyote. Hiyo ndio shida ambayo inatokezea. Wengi wataondoka, watastoree, watakimbia kwa maana watakimbia kwa mabosi zao. Lakini endapo watasimama na kanuni, kanuni inamtaka bosi amsafirishe, wala msichana yule au mfanyakazi yule asilipe hata senti moja, asafirishwe kwa pesa za nani? Za bosi na sio zake yeye mwenyewe.
Za bosi.
Lakini ikifika baada ya miezi 6 anakuwa agent amekaa pembeni tena, kwa sababu probation time imeisha. Wengi hawalifahamu hilo. Though wamejaribu kubadilisha zile kanuni, hasa hasa kwa upande wetu wa Tanzania kwamba agent atakuwa ni mtu awe ni mtu wako mwanzo wa safari yako hadi mwisho wa mkataba wako unarudi nyumbani.
Arudi nyumbani.
Kwa hiyo kuwe na bond kati ya mfanyakazi na maagent wake, kwa sababu hii ni kazi. Agent anapata pesa, mfanyakazi anapata pesa zake, na akimaliza kule anataka aende sehemu nyingine. Kwa hiyo ile bond ya baina ya agent na mfanyakazi iwepo, sio agent ameshakula hela alafu anamkimbia mfanyakazi, hawezi kumsaidia. Lakini hapo atakuwa anamsaidia, anamsupport, ile bond inajengeka. Kwa hiyo tutajaribu kutoa elimu wafahamu wajibu, haki na kanuni za kazi, wajibu wao na haki zao zitambulike. Tunajaribu kutoa sessions hizo za elimu kuwafahamisha waweze kuweza kukaa katika nafasi zao za kazi kwa mujibu wa taratibu za sheria za kazi.
Sawa. Kwa hiyo kumbe leo umenielewesha vizuri kwamba msichana anapopata matatizo kazini anatakiwa bosi ndo amnunulie tiketi arudi Tanzania, si ndio?
Ndio yeye ndio sponsor wake.
Yeah, na sio yeye mwenyewe atoe pesa yake, na anapokuwa anaumwa, wapo wanasema wanajitibia wenyewe kwa pesa zao.
Kuna bima. Bima ipo na kwa mujibu wa kanuni kila mfanyakazi ambaye anakuja anawasili nchini Oman kwa mujibu wa sheria na taratibu za uajiri nchini Oman lazima kuna bima, akatiwe bima. Kuto kufahamu ni swala jingine, kwa sababu anaweza kuja mfanyakazi, mimi sielewi, lakini tunatoa elimu, jamani, bima ni lazima. Na hii bima inamsaidia bosi, sio mfanyakazi tu, inamsaidia bosi mwenyewe kabisa. Pengine ni uvivu tu basi kwenda kukata, lakini kiutaratibu ni kwamba anatakiwa akatiwe bima ya afya. Akiumia atibiwe, endapo atafariki asafirishwe nyumbani kwa ile bima ambayo anampatia.
Ile bima yake.
Na sio tu watu waanze kuchangishana mahela. Bima inaingia katika kumsafirisha mtu anapofariki.
Omani kuna wafanyakazi wanaume
Yeah, ndio wapo wengi. Sisi wenyewe mmoja ni mimi.
wapo? Wasaidizi, yani niseme wa ndani, labda wa mashamba, wapo wanaume?
Yes, wapo. Kuna watu, kuna shamba boys wapo, kuna wasaidizi wa nyumbani, wapishi wa nyumbani wapo, kuna madereva wa nyumbani wapo, kuna gardeners wapo. Kwa hiyo wapo wafanyakazi wasaidizi wapo.
Labda pengine ushai kupokea kesi za wanaume?
Yes, tumeshapokea nyingi nyingi sana, ijapokuwa pengine kwa tunavyo treat wanaume kidogo ni tofauti na kumtreat mwanamke. Mara nyingi mwanaume we don't entertain much, kwa sababu wewe mtoto wa kiume umeondoka nyumbani, mkakamavu, uonyeshe ukakamavu wako. Tunajaribu kumnani, hakuna maisha rahisi, hata nyumbani maisha ni magumu. Tunajaribu I mean, kumencourage kwamba ukirudi nyumbani, kama ulikuwa kuna kazi, pengine uendelee usiwe na kazi, ijapokuwa fursa zipo. Labda hilo ni engo nyingine ambayo tunaweza kuja kuizungumzia ndugu zetu wa Tanzania, pengine fursa pengine hawazioni au fursa ziko wapi, kwa ambao sisi tumetoka tunaweza tukazielezea fursa ziko wapi.
Okay.
Lakini kwa wanaume mmekuwa mkidili nao underground, amtoi nanili hadharani, kwa sababu mimi napokea sana simu za wanawake kuliko wanaume, au waga wanaume wanavumilia.
Wanaume wengi wanavumilia, wanakuwa si watu wa mitandao kuishi kwenye mitandao, lakini kesi za wanaume zipo na tuna deal nazo, na uzuri ni kwamba watu wasidharau ubalozi. Yaani ubalozi utakavyokwenda kwa mujibu wa kanuni, kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria, watakupokea. Lakini ukienda kinyume cha utaratibu, hata mimi nyumbani kwangu sitakupokea. Lakini ukija kwa utaratibu nitakupokea, lakini ukienda kinyume cha utaratibu, basi vipi nitakupokea umekuja kinyume cha utaratibu? Kwa hiyo tufuate utaratibu. Ubalozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania upo kwa ajili yetu, tuzifuate tu taratibu basi.
Na wamekuwa wakiulalamikia sana ubalozi pia. Sasa sijui wafahamu wanatakiwa wafanye nini ili waweze kufika ubalozini moja kwa moja. Mara nyingi kesi zao zinasema, oh, nimefukuzwa na madam, madam kaninyima chakula, madam sijui kaninyanyasa, madam kanilaza nje, nimeenda ubalozini hawajanisaidia.
Ni kesi nyingi mwazizungumzia hapo. Tuseme madam kaninyima chakula, mimi ni mpishi wa ndani, au kama nasema madam kaninyima chakula vipi? Unaona? Kaninyanyasa, kama kakunyanyasa, unyanyasaji wa aina gani? Ile ni nchi ina sheria. Madam amekupiga, usingoje ubalozi uje ukusaidie wewe pale. Hili ni kosa la jinai, unatakiwa utoke, nenda kituo cha polisi kashtaki. Kuna makosa ya jinai ambayo yanapelekwa ubalozini. Ubalozi sio mkaguzi wa makosa ya jinai. Kesi za kijinai zipelekwe. For example, utasema pengine mimi bosi wangu wa kiume kaninyanyasa au bosi wangu wa kiume hivi. Kuna taratibu zipo za kutreat kesi kama hizi. Ukienda na ushahidi wako wapi kituo cha polisi, unasaidiwa. Lakini tu utoke, mimi nimepigwa na nina alama hapa kama ya kupigwa, leo nimepigwa, nakaa baada ya siku 2, 3, 4 ndo nitoke nikimbilie ubalozini, alafu niseme bosi wangu kanipiga, alama ninayo hii, hata ushahidi unapotea. Unatakiwa the moment tukio linapotokezea, kimbia, nenda kituo cha polisi, kashtaki. Taratibu zipo, nchi inaheshimu sheria, inaheshimu sio sheria tu za Omani, sheria za kimataifa. Wewe ni mfanyakazi kule wa kimataifa, si mfanyakazi local. Umechukuliwa pale kwa mujibu wa sheria za kimataifa, International Labor Law. Unaona ile ILO. Hii hilo ndio zinazotuongoza wafanyakazi ambao tuko nje. Sheria za kimataifa, ukiachia sheria za ndani za Tanzania ambazo zinakuweza kukupatia kazi nje, sheria za ndani za Omani ambazo zimekuajiri pale, lakini kinachoambatanisha baina ya sheria ya Omani na sheria ya Tanzania ni sheria ya kimataifa ya International Labour Organization. Zipo na ambazo zinakulinda wewe Mtanzania unayefanya kazi nje. Kwa hiyo kama umenyanyasiwa, naenda kituo cha polisi, naenda kwenye taratibu za kisheria, kuna Maktab Sanad. Ukimtukana mtu, nenda Maktab Sanad leo, ukamshtaki. Kesho the same moment unamshtaki Maktab Sanad, sio mahakamani. Hiyo ni Maktab Sanad, ni sehemu ambayo ni ofisi ambazo zinapokea huduma mbalimbali za kiserikali. Una initiate pale kesi yako. The moment unaingiza kesi ile, wewe utapokea SMS message kwamba huduma yako imekwenda, na yule ambaye unamshtaki atapokea vile vile SMS kwamba anatakiwa pengine siku fulani kwenye kikao cha mahakamani.
Afike.
Tatizo la ndugu zetu ni kwamba hizo taratibu hawazifati. Wengine wanasema mimi maktaba sana nitaenda kufanya, nitazungumza nini? Mimi nasema au tunasema kwamba lugha ambayo unaitumia kwa bosi wako, nahitaji maji leo, nitapika nini leo, nitafanya hii, tupike nini bosi wangu leo, tunakula nini leo, tunakwenda wapi? Lugha hiyo hiyo unatakiwa uitumie kama ni polisi, lugha hiyo hiyo uitumie kama ni maktaba sana kufungua kesi, utafahamika na unafahamika. Na uzuri wa Oman alhamdulillah, hakuna sehemu ambayo unakwenda au idara yoyote kwamba usizungumze Kiswahili usifahamike. Kila sehemu kipo.
Ni kweli ndo wanalalamikaga kuhusu lugha. Kwa kumalizia, mkurugenzi wa Al Jazeera na mwenyekiti wa Tadio, hizi kesi za hao wadada sasa kule wanako, kuna sehemu maarufu kule, hata mimi nilifanikiwa kufika, anaitwa Mabela. Jioni wale wadada wa Kitanzania wanavyokuwa wanafanya biashara ambazo Hata Mwenyezi Mungu hazimpendezi. Labda pengine Tadio huwaga mnawatafuta na kuzungumza nao na kujua nini sababu ya wao kutoroka kwa mabosi zao na kwenda kuishi kwenye mageto.
Kiukweli sisi kama tulivyosema kwamba tuna sessions za elimu, lecture huwa tunatoa kwenye mitandao yetu, kwenye magrupu yetu tunatoa, na katika jambo ambalo tunahimiza ni kwamba ndugu zetu, inapotokezea umehitilafiana na bosi wako, basi bora kata tiketi rudi nyumbani, au immediately tafuta bosi mwingine kama kuna uwezekano huo, uajiriwe sehemu nyingine. Tunajua kwamba kuna Watanzania wamestoroe wako mitaani, na tukutana nao tunawanasihi, tunawaambia kwamba jamani, maisha ya mtaani sio, hasa ukiwa nje huko, hauna mama, hauna mjomba, hauna shangazi, hauna baba mdogo, huku ni wewe tu una fight kivyako vyako. La samahallah, umetokezea umeumwa leo, umelala kitandani, nani atakushughulikia? Imetokezea umefariki, unaweza ukafariki ukaa siku tatu ndani hujulikani, na kesi zimeshatokezea hizo. Kesi zimeshatokezea, mtu anafariki siku tatu, yupo wapi?
Ndani.
Ghetto. Kwa hivyo tunawahimiza, tunazidi kuhimiza na kupitia member hii au kupitia channel hii na tunazidi kuwasihi ndugu zetu, hasa hasa wakina dada ambao wamestore away, wametoka nje, wanajiita wanaishi kwa au tumesema wanaishi kwa visa free au wana vyovyote tunavyoita, ni kwamba waangalie mazingira ambayo wanaishi. Maisha ya kuishi nje ya bosi wako si maisha sahihi, si maisha yenye afya kwa maisha yako. Ni maisha hatarishi, ni maisha ambayo yanaweza kusababishia ukatiwa hatiani na ukawa na makosa ambayo ingeweza kuepukika. Kwa hivyo ndugu zetu, tunakuombeni muzingatie kuishi kitaratibu, kuishi kwa sheria na lakini pia mnapopata matatizo tujaribu ku approach au kufikia ubalozi wetu kwa njia za taratibu ambazo za kisheria na za kikanuni kabisa.
Sawa. Hii semina ambayo labda nyinyi mnatoaga ya mafunzo kwenye magrupu, labda kwenye mitandao, labda msichana akiwa anatoka huku sasa anaenda kufanya kazi nchini Oman, elimu ya kujua kama agent anatakiwa ndio yani yeye awe Bennett na agent, kuhusu kutoroka, kuhusu kwenda ubalozini, uwaga wanapewaga pia na hapa kabla hajaondoka kuja Omani, au ni mpaka akishafika Omani ndio akishakutana na grupu la Tadio ndio atapata? Kwa sababu wengi wanakwambia mimi nilikuwa sifahamu, mimi nilikuwa sifahamu. Na kwa kumalizia, labda mtu anayetafuta kazi Oman amesha labda ndo amepata, anatafutaje kazi mpaka anafika Oman? Na akishafika Oman anatakiwa kufanya nini?
Tuanze na hizo elimu.
Ile
Elimu ni kwamba agency wa hapa Tanzania.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.